This is a 100% high. Kwa nini? Initial buyers walianzia hapa. This is the beginning of the buyers retracing back and this was the end. The end. Kwa hiyo tunaita fulfilling high, a begin high. Kwa hiyo hapa mmaliza mchakato wao tunaita 100% na hapa ilikuwa ni 0%. Lakini price itafanya retracement, tunasema kwamba lazima price ifanye retracement 50% above. Lazima price ifanye hicho kitu. So you have to know kwamba single areas zina kanuni mbili. Ya kwanza, flea break without reacting to low. Ya pili, price lazima ije kureact 50% and above. Kwa inaweza ikareact 50% yenyewe au zaidi kwa 100% au zaidi ya 100. Kwa you have to know. So there are some liquidity level that you have to consider ili kuweza kutake trade under this circumstance. I think ikifika mbele mtazifahamu zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi ni kuhusiana na double areas. Double areas mara nyingi tunasema kwamba price ina print two areas, area ya kwanza na area ya pili. Ila ukija kuangalia ni kwamba buyers sellers wali sell, then buyers wakaingia kubuy like this, then sellers wakatake control again, then hatukupata any retracement, no feeling of liquidity around here. Another issue ambayo tulikuja kuipata ni just sellers wakaja kuwaruhusu buyers, lakini hao buyers wakawa eliminated na sellers around this area, wakaenda kutengeneza another liquidity down, na zote zinahitaji filling na balancing, zote zina imbalance because buyers hajaweza kuparticipate within. Katika double area kunakuwa kuna sheria mbili. Sheria ya kwanza tunasema ni filling of liquidities. Weak movement toward this area inaweza ikapelekea kitu kimoja. Weak movement mara nyingi tunasema price ikiwa inatengeneza a liquidation form around this area, it might react to this area first before proceeding to one above. Na case nyingi ambayo utakutana nayo ni either price react katika current bullish liquidity, tunasema price ikiwa inatengeneza a liquidation form around this area, it might react to this area first before proceeding to one above. Na case nyingi ambayo utakutana nayo ni either price react katika current bullish liquidities or thick more bullish liquidity down, lakini kama zitakuwepo hapa, mara nyingi price itarudi tena juu zaidi kuja kureact then ishuke chini. Hii tunaitaga ni indirect consuming of liquidity or indirect balancing of liquidity. You have to understand that. Lakini ukiachana na hii katika double area ni kwamba price itapokuwa inarudi katika mfumo huu, a strong buying movement like this, mara nyingi price itakuja kuconsume the one above directly. Hii tunaitaga direct balancing of liquidity or direct consume, where price ina react katika hii then inashuka chini zaidi. Overall conclusion katika hii type of liquidity ukija kuangalia ni kwamba potential kubwa, the area either the area above or the area below.
Inakuwa ina nguvu kuliko the first area ambayo ni hii. Kwa in your consideration, kama kuna two areas ambazo hazijawa consumed, you have to focus either in one above or in one below most of the cases, kwa sababu hii huwa ina potential kubwa like 80% kuweza kuhold price kuliko hii ya chini. It doesn't mean kwamba hii haiwezi hold price, hapana, inaweza hold price in the long run, lakini most of the cases hii ina upper end kuliko ya juu au ya chini. Sawa. Okay. Sasa nita shift katika complex. Katika complex